Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaona kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake. Zari akiwa zake kule London, ambao tarehe 24 ambayo ni siku ya leo atakuwa anakinukisha. Siku ya leo atakuwa anakinukisha ile Zari All White Party, itakuwa imetaradadi kwelikweli, na yupo na mpenzi wake, lakini pia taarifa za mwanzo kabisa kama nilivyosema, Rayvanny atakuwa kule. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona nini kita happen, mambo yatakuwaje. Zari the Boss Lady, mambo ni mengi, muda ni mchache. Zari ameweza kuposti picha yake hapa, picha yake safi akiwa na mtoto wake Tiffah, lakini pia anasema kwamba yani yeye katika maisha yake alitamani sana kuweza kupata mtoto ambaye ni kama yeye. Alitamani kupata mtoto kama yeye, yani jinsi ambavyo Zari the Boss Lady alivyo, awe wa kike alafu pia amfanane na tabia ile, isipokuwa tu unatoa the attitude ambayo Tiffah yupo nayo, basi Zari the Boss Lady yeye hayupo hivyo, na anakuambia anafurahia sana kuwa na mtoto kama Tiffah kwa sababu ni mtoto ambaye anampenda, alafu pia ni wa kike pekee ambaye yupo naye. Anafurahiaga sana anapomwona Tiffah, anapoenda popote akikumbuka Tiffah, basi anasema kwamba yes, nina binti yangu ambaye ni kipenzi kweli kweli. Lakini pia huyu ndo mtoto pekee naweza nikasema kwamba mara nyingi huwa Zari hata akijifaragua kiaje, akikaa akianza kujikuleta mambo yake kwa Diamond, basi Tiffah ndo huwa ni kipatanishi, au Tiffah huwa ndo mtu pekee huwa anamfanya Zari aweze ku cool down, aweze kutulia, kwa sababu anaona kabisa Diamond bila Diamond mimi singekuwa na Tiffah. Kama mtoto wa kiume ninao wengi, lakini bila Diamond Tiffah huenda nisingempata. Alafu ukiangalia Tiffah alivyo mjuaji, anakuwa anauliza sometime, mama mmekosana nini na baba, mbona sielewi? Kwa hiyo hicho kitu kinamfanya Zari aweze ku cool down na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa Zari baada ya kuposti picha akasema kwamba wanted a mini me minus the attitude, afa akamtagi Tiffah, wakaja kusema kwamba my sweetheart, wasema Tiffah is mini Diamond, though a cute girl, kwamba huyu bana ni nusu Diamond. Wasema looking just like that man, they made a cop, a cat p, wanafanana kweli kweli. Sasa kwamba she's Diamond twin, jamani ni mzuri huyu mtoto. Zari akasema kwamba really miss, wasema kwamba DQ, wanajua na wamechokiandika sikielewi. Wasema kwamba lakini huyu hapa she came with attitude in double measure. Wasema kwamba mom and daughter wanafurahia kweli kweli the moment, wanaenjoy, wanafurahia. Wasema kwamba like daughter like mother, mnafanana kweli kweli. Anasema anaitwa Tiffah Chibu D Chibude. Wasema kwamba please check your DMs, there is somebody using your picture on Facebook. I sent you a screenshot, a sweetheart. Zari akasema kwamba nimemblock huyo mpuzi, hao ni matapeli, wanaendelea kutapeli watu. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, you're looking more beautiful. Lakini pia mwanao anakuwa kwa kasi kweli kweli, nawapenda mno. Wanasema kwamba very pretty, may be the attitude she has from her dad's side, but she is adorable. Ni mrembo sana huyu mtoto. Sema she more but in a great way. Ni mzuri huyu mtoto, mdomo wa Tiffah kama babake. Wasema kwamba Zari Queen, your kids are so blessed, wamebarikiwa sana. Lakini pia wewe ni mbarikiwa kupata watoto kama hawa, wako vizuri mno. Wasema cha kudeka huyu, kumbe Tiffah kafanana na mamake, mbona hamniambiagi? Hata mlikuwaga msemi kama anafanana, mlikuwa mnasema anafanana Mama Dangote, kumbe anafanana na mamake mzazi. Wasema she of course anafanana kabisa na wewe, she's so beautiful and also has a bit of her dad. Anafanana na wewe lakini pia kidogo anafanana na babake. Wasema beautiful Zari, you look like Wasudani, wako vizuri kwelikweli. A beautiful baby, my favorite woman, mwanamke pekee ninayekupenda Zari, bila mbambamba na kuelewa kweli.
Wasema kwamba family nakupenda sana. Wasema kwamba pretty like mami. Wasema beautiful mama T, nakupenda kipenzi changu. Wasema kwamba kweli mapenzi yanafanya nikuendelee kufuatilia Zari the Boss Lady wangu. Wasema unafanana na Tiffah lakini sio sana, babake ndo anafanana naye mno. Babake ndo anafanana naye sana. Sasa kwamba Latifa kipenzi chetu sisi, Queen and her princess. Wasema kwamba waiting a Sonkijel comment jamani. Wasema in the last picture Tiffah looks like Rafaeli. Wote na watoto wako lazima mfanane nao. Ila Zari unafanana na J-Lo Jennifer Lopez kwenye ule wimbo wake wa All I Have, you look alike, mnafanana kabisa. Sasa napenda sana Tiffah vile alivyo mbabe mbabe. Wasema niuzie basi huyu mtoto jamani, hata kama ni kwa dola milioni 1 mimi niko tayari kutoa. Tiffah nampenda sana. Sasa kama Diamond with a girl face but she is the way yuko vizuri na kapendaga mno haka toto ka queen kama Likia. So kwamba so pretty, ni mrembo sana. She is so beautiful, that's the Diamond twin. Wasema looking great. Wasema kwamba wow, amazing, kako vizuri sana, hongera sana mtoto huyu. Zari the Boss Lady kweli unafanana na huyu mtoto wako, wala si utani. Mnafanana kweli kweli. Mungu awasaidie, Mungu awabariki, muweze kuenjoy na mdumu kweli kweli na hii okay. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini stop nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, na kuomba basi ewe mwanafamilia wa Together Online usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa kisha kabisa kutani on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo, baadaye unagusa kisha tokea makengele unagusa mara moja, basi unakuwa kisha kutani on notification kila unapopostia, unakuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutana baadaye ndipo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once with me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.